Yes, leo ni siku njema sana msikilizaji, na ni siku ya kipekee sana. Unajua sasa hivi kwenye ripoti ya leo nimekuwa nikianza kwanza, ninakupa nafasi ya kusikiliza wimbo moja maalum kabisa, naamini una enjoy, si ndio? Karibu sana katika siku njema ya leo. Leo tarehe 21 mwezi ni wa 10 mwaka 2025. Siku zinasonga kweli kweli, nami sisite kukueleza rafiki yangu simulizi ambazo tuko nazo kuelekea mwezi wa 11, 12 ni simulizi special. Basi fuatilia kila hatua na hakika kuna mengi utajifunza. Tupo na mkasa wa ndugu yetu, mpendo wetu, rafiki yetu wa karibu sana huyu sasa, maana anazidi kuwa wa karibu, tunayesikia kwake, anaitwa Matilda. Na jana kuna mahali alitujuza zaidi. Matilda alitueleza haya. Yes. Matilda anasema anaanza kupata tetesi, huenda ameolewa na mwanaume wa kizungu na labda kuna mazingara kidogo, ndio, na amemrudia yule aliyemkuadia, aliyemuunganishia huyu mzungu, aliyemweleza huyu mzungu anakuelewa sana Matilda. Nyakati hizo Matilda akiwa yuko na mama yake katika kibanda cha mama ntilie. Na Matilda anasema aliona ni muujiza mkubwa kukutana na mwanaume tena wa kizungu ambaye wamekuja kufanya uwekezaji katika wilaya yao. Sasa amekuwa na maswali mengi, lakini Matilda anasema mimi ni ule mtu ambaye siwezi kukaa na kitu moyoni mwangu. Chochote nachokifikiri napenda sana kukitoa. Na ndio maana hata nikapata nafasi ya kuzungumza na mtu na kumueleza, na akanionya, akaniambia, Matilda, kwa nini unakosa? Ulichokuwa unakosa nimekupa njia ya kukipata, na ukimya wako wa muda mrefu ni dhahiri kwamba umempata huyo mtu. Lakini angalizo, ni vyema ukawa makini usije ukaingia kwa mtu ambaye ikawa ni shida kwa upande wako. Na akinionya nisije nikafuatilia mambo, yani maisha yangu tu haya ni amani tosha, kwa hiyo niache na habari za kufuatilia vitu. Karibu sana msikilizaji katika siku njema ya leo. Niko hapa na tusogee mbele zaidi katika hiki ambacho ndugu yetu Matilda anashia pamoja nasi. Matilda anasema mimi ni mke halali kabisa wa mwanaume wa kizungu. Nataka nikwambie ni mwanaume ambaye hana shida yoyote. Yaani sijui umemfumania humkuti huko, sijui ana mambo mengi, mambo mengi labda ni kuhusu masuala yake ya kazi, lakini kwamba labda ni mwanaume ambaye na mashaka naye na nini, hapana. Pungufu lake ni hilo moja la kuto kunipa haki mimi kama mwanandoa. Lakini nimekubali hilo kwamba haliwezekani, kwa sababu sasa siku zimesogea na haijawahi kutokea hiyo kwenye ndoa yetu. Nimepata mbadala mwingine ambao naamini utanisaidia, lakini haya yanayoyasikia yanazidi kunipa ukakasi sana. Maneno ya huyo alionikwadia yalinifanya nikapata muda wa kutafakari sana, lakini nilitulia. Matilda anasema nilitulia na nikaanza kutafakari zaidi, nini napaswa kufanya au nijue zaidi. Nilisema napaswa kujua zaidi. Matilda anasema nikarejea kwa yule family member wetu ambaye yeye huwa anatoa dawa, lakini dawa zake ni dawa za kiganga. Nilikueleza maeneo ya vijijini watu wengi wanajua dawa, lakini kuna dawa za mganga. Kuna wewe unaumwa tumbo, mtu yote anaweza kuchukulia jani akalichemsha ukanywa. Hiyo sio mambo ya kiganga, lakini dawa unaenda kufuata kwa mganga inaweza ikawa na manuizo na nini, unanielewa. Nilirejea kwa sababu aliniambia mimi ni kama ni mwanamke ambaye kama anatumikia adhabu, yani kuna kitu ambacho nimekifanya kimakosa, kwa nipo katika adhabu. Na nilimpa assignment, yani aangalie kwa nini mimi niadhibiwe katika adhabu ambayo sijui inatoka wapi. Mimi ninavyojua adhabu, mtu unatenda kosa, unajua hili ni kosa na unastahili adhabu. Sasa mimi naadhibiwa kwa kosa gani? Niliporudi kule nilienda kumuuliza swali, umefahamu chochote sasa? Aliniambia, nikwambie kitu Matilda, kila napotazama kuhusu wewe mimi naona giza tu. Nilimwambia, kwa nini unaniambia hivyo? Akasema kuna mambo naogopa hata kukwambia. Niliogopa kabla hata hajanieleza, lakini mimi niliogopa. Nikamwambia ni mambo gani?
Ananiambia kila napotazama kuhusu wewe naona giza, hakuna kitu naona kukuhusu wewe. Hiki ni kitu cha kushangaza sana Matilda. Unajua mimi nimekuwa na hicho kibali, yeye alikuwa anaitafsiri ni kama neema, yani ni kama kipawa, lakini mimi naamini huu ni uchawi, yani ni mambo ya kiganga haya. Akiniambia anapoingia sasa kuanza kuchunguza kuhusu mtu, maana hawa watu ina maana kuna madudu yao pengine yanakuwa yanamueleza mtu huyu mtu ana hiki na hiki na hiki, lakini inapokuja kwa habari ya mimi haoni chochote, anaona giza, lakini anaona ninatumikia adhabu. Yani kuna muda nikitenda makosa mimi ninatumikia adhabu, lakini ni makosa ya namna gani? Ndio yeye ananiambia jichunguze, unafanya makosa gani? Kwa sababu nikifuatilia hii adhabu inatoka wapi sijui, kwa sababu ninaona giza, ila anachokiona ni hicho ambacho hiki alikiona toka ile siku ya mwanzo kabisa mimi nilipoenda kuhitaji msaada baada ya kupata huduma hospitali, na zikawa hazinipi nafuu. Lakini nilipokuja hapa akanipa dawa, akaniambia lakini hata usipokunywa dawa hii adhabu mwisho wa kuitumikia utaamka ukiwa mzima. Kwa hiyo kuna dawa alinipa nimekunywa, mimi naamini kwamba ni dawa. Mimi siamini kama natumikia adhabu, kwa sababu mtu anayetumikia adhabu anajua makosa yake. Mimi sijui makosa yangu. Kwa hiyo naamini ile dawa ilinisaidia, na hata nilimwambia ile dawa ilinisaidia. Aliniambia muhusika, yani wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Naweza nikakueleza habari ya kutumikia adhabu, unaweza usinielewe, lakini nikikwambia kuna mambo umefanya yasiyo mazuri, umejiingiza katika adhabu. Yani ndicho hicho kitu namaanisha. Anza kuchunguza mwenendo wako. Kuna jambo lolote ambalo umelifanya ndani ya moyo wako unashuhudiwa kwamba hili ni kosa. Matilda anasema hii ina maana gani? Ni kweli mimi kuna jambo ambalo nimelifanya kweli katika hali ya kibinadamu nashuhudia ni kosa, kwa sababu nimetoka nje ya ndoa yangu. Na mimi hiyo kujisikia hivyo, na najua ni hali ya kibinadamu. Uko kwenye ndoa, unavotoka kuchepuka, kwanza unakuwa ni mtu mwenye hofu. Hata mazingira unayoenda, wakati mwingine hata huyo unayechepuka naye, pengine kuna siku ya maneno yatarudi mtaani, mume wangu atayasikia. Na pale kitendo unapomaliza unaanza kujiuliza, kwa nini nilifanya hivyo? Sikupaswa kufanya hivyo. Vipi haya mambo siku moja akiwa wazi? Na mimi ni hali ya kibinadamu. Yeye ananiambia chunguza kitu kilichokufanya ukafili hatia kukitenda, ndio maana umeadhibiwa. Matilda anasema yananifikirisha, unajua. Okay, sawa, nimetenda dhambi. Mungu pekee ndiyo ambaye ni mtoa adhabu kwa mwanadamu, si ndio? Mungu tunamkosea katika mengi. Mimi nikisema ni hesabu yale ambayo nimemtenda Mungu ni mengi sana, lakini Mungu ni Mungu wa rehema. Matilda anasema ni maneno ambayo niliambiwa, na hata nilipotoka hapa bado nilizidi kufikiria hayo. Lakini niseme nini kwa habari ya maisha yangu? Imekuwa kinyume na matarajio yangu. Nakwambia ukweli, mtu anaponiona ananiona mimi ni mwanamke mwenye bahati, ndio, kwa sababu nimeolewa na mwanaume wa kizungu. Lakini mambo ambayo napitia ndani ya ndoa yangu, pengine naweza nikasema, ukasema wewe unajali nini? Wewe unajali nini? Wewe unajali nini? Lakini nataka nikwambie nimekuwa na maswali yasiyokuwa na majibu. Ni kweli napata chakula, lakini ukizungumza kuhusu chakula, hata nyumbani kwetu kulikuwa na chakula. Ukizungumza sasa, wewe angalia, unalala pazuri, hata kama tulikuwa tukiishi kwenye nyumba ya makuti iliyoezekwa na nyasi, lakini tulikuwa tukilala. Lakini niko mahali ambako sijui kwa nini huyu mwenzangu yuko katika hali kama hii. Tazama maneno nayo yasikia, sijajua nini hasa kinachoendelea. Lakini mimi bado niko na huyu mwanaume. Bado niko na huyu mwanaume, na hata aliponieleza kuhusu yale mambo ya adhabu niliyabeba tu, kwa sababu sielewi yanatokeaje tokeaje, yani sielewi mimi inanipataje pataje hiyo hali. Lakini nilitulia. Matilda anasema nakumbuka siku ile tulipozungumza na yule family member ambaye anaonaga onaga vitu vitu, akiniambia haoni kwangu chochote, anaona giza, ila kuna anachokiona ambacho nimekueleza, alinieleza. Muda ulipita. Matilda anasema muda ulipita, nakumbuka ni kama mwezi na hivi, mimi nilikutana na shamba boy wangu. Ndio Kwa hiyo utulivu ulipita hapo. Kumbuka niliumwa, nimeumwa, nimeumwa, siku zimesogea na siku ikafika nikaona isiwe shida. Shamba boy yuko wapi? Tukamiti, yeye mwenyewe ana maeneo yake hayo, yani ana machimbo yake huko akienda anakuambia hamna mtu atakaye kuona. Tumefika tumepiga story nyingi sana na nini, na yeye mwenyewe pia akanikumbusha, akaniambia vipi, kuna chochote umeanza kuki sense? Nikamwambia hakuna kitu chochote, achana na hizo habari. Mimi na wewe tukikutana tuzungumze, mimi na wewe na mambo yangu ya mimi na wewe. Kuhusu mme wangu tafadhali sana, yani usinikwaze, kwa sababu mimi sio kwamba nina tatizo lolote kwenye ndoa yangu. Nimewahi kukwambia mimi na shida yote kwenye ndoa yangu? Akanambia najua unafanya kwa ajili yangu, I know unafanya kwa ajili yangu. Nikamwambia basi heshimu hilo kwanza. Heshimu hilo kwanza. Kwa hiyo usitaki kwanza kusema sio mume wangu, sio mume. Yule ni mwanaume wa kipekee kwenye maisha yangu, ni mwanaume anayenipenda, ni mwanaume wa thamani sana kwangu. Sitaki kuona mtu anazungumza chochote kuhusu mume wangu. Akanambia nakuelewa Matilda, hata usijali, stories hapa na pale, tukacheka, nikarudi nyumbani. Matilda anasema nimerudi nyumbani. Yule mwanaume alirejea usiku. Yule mwanaume pamoja kwamba mimi na yeye hatufanyagi chochote, lakini anakujaga anafanya kazi zake, anajiegesha. Anasema mpaka wakati sahihi utakapofika, ambao mimi sijuagi unachukua miaka mingapi. Lakini siku ile hakulala pale kwenye kitanda, alala sebuleni. Kama binadamu mtu unajishtukia, yani huyu mtu pamoja na shida zake, lakini waga anajilaza kitandani. Wai leo hajajilaza kitandani? Ilibidi nimuulize, vipi mme wangu, ulifanya kazi hadi ukapitiwa? Akaniambia hapana. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia hamna kitu. Nikamwambia sawa, okay. Basi nikamwandalia na nini na nini, akatoka. Matilda anasema imefika majira ya saa 9. Kumbuka jana mimi ndo nilikuwa na shamba boy wangu. Leo imefika majira ya mchana hiyo saa 9 9. Matilda anasema mimi nikaanza kuumwa. Kichwa kikaanza kuniuma. Unajua kuna hali mtu unaanza kuumwa, una feel kama kichwa kinaniuma au sijanywa maji. Hebu ngoja niangalie, nichunguze leo hivi nimekunywa maji leo kweli? Unahisi hivyo. Sasa hichi kichwa hakikuwa cha kutokunywa maji. Niliumwa na kichwa, sijawahi kuumwa kichwa cha kiwango hicho. Jamani, ulishawahi kuumwa na kichwa mpaka unalia? Niliumwa na kichwa mpaka nilipiga kelele. Yaani niliumwa na kichwa mpaka nafeel kuchanganyikiwa. Mume wangu akatafutwa, mume wangu akaja. Ni nini? Ninakwambia hakuna dawa ya maumivu inasikia. Ni kunichukua twende hospitali. Naenda hospitali na kuambia kichwa ni hakistop. Ni nini? Yaani mimi mwenyewe sielewi. Ninapiga kelele kwa sababu maumivu ya kichwa sio ya kawaida. Si kuna mtu mmoja anaweza akanielewa. Maumivu ya kichwa yasiyovumilika ndio unayoyasikia hapa sasa hivi. Kwa nini? Kwa nini? Pale hospitali sikupata hata nafuu. Yaani sikupata hata nafuu. Jamani, nilikunywa dawa za maumivu. Kuna dawa za maumivu zile powerful kabisa, unaambiwa hii dawa ya maumivu yenyewe. Nilichomwa na sindano. Mimi nalia tu. Nasema kichwa changu, kichwa changu nakufa, nakufa kichwa changu nakufa, nakufa kichwa changu. Yaani waga nikikumbuka hiyo situation mwili wangu unasisimka. Yale maumivu sikuwahi kukutana nayo katika maisha yangu. Matilda anasema nilipumzishwa pale hospitali ninalia tu. Matilda anasema nakumbuka yalifika majira ya usiku. Usiku. Usiku sana. Matilda anasema katika mazingira sielewi, ukiniuliza hadi kesho, mara ghafla kile kichwa kikaacha. Yaani nataka nikwambie maumivu makali. Yaani makali, unalia tu unalia, alafu mara ghafla yale maumivu yakatika. Ukajikuta umepata uzima tena. Husikii popote tena kichwa kinauma. Husikii popote. Mimi nilivyopatwa na ile hali kama hiyo, moja kwa moja nikarudi nikakumbuka yale maneno ambayo yule family member aliniambia, wewe huko unatumika kwenye adhabu.
Sioni hiyo adhabu inatoka wapi, lakini naona wewe kuna mahali unatumikia adhabu ukikosea, yani kuna makosa ukifanya lazima utumikie adhabu. Hii inanipaje picha kwamba ina maana mimi ninapokutana na huyu shamba boy pengine ni makosa, nini nakosea? Hasa haya mambo mimi mbona nayafanya sirini sana? Yani haya mambo nafanya sirini. Nataka nikwambie chochote unazoenda na shamba boy, wewe unikuti. Yani wewe unajua sana kufanya upekuzi, uchunguzi. Nataka nikwambie tunazungumza na hapa na mwanakijiji mwenyewe. Huyu shamba boy hapa ni mwanakijiji mwenyewe, anajua chimbo kwa chimbo. Ilinifikirisha. Nilitolewa hospitali, nikarudi nyumbani. Mume wangu akaniambia, Matilda, umeteseka sana. Nikamwambia kichwa kiliniuma sana, sielewi mpaka sasa hivi kina kichwa cha namna gani. Akaniambia pole sana, pole sana mke wangu, utakaa sawa. Nikamwambia nimeshakaa sawa, sielewi hiki ni kichwa cha namna gani. Akaniambia ndo ufanye uchunguzi, ni kichwa cha namna gani na ni kwa nini kichwa kikume namna hiyo? Je, unawaza nini ukiona unapata maumivu ya namna hiyo? Unatafakari nini kichwani mwako? Nikamwambia siwazi chochote, mimi siwazi chochote, yani sijui, sina ninachofikiria chochote kwa sababu yani sielewi. Akaniambia ni kweli uelewi? Nikashtuka. Nikamwambia kwa nini uniambia hivyo yani? Akasema kwa sababu unasema uelewi, kwa nini unaumwa kichwa? Nikamwambia ndio sielewi. Mimi sielewi nayeumwa kichwa, wewe unaelewa? Akasema sasa kama wewe huelewi mimi naweza nikaelewa? Nikamwambia sasa mimi naye umwa sielewi, na ndio maana najiuliza maswali, nawezaje kuumwa kichwa kwa muda mrefu, kichwa chenye maumivu makali kama yale? Akasema mimi najua unajua kwa nini unaumwa kichwa. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia mimi najua hivyo, labda hujanywa maji ya kutosha, lakini nataka nikwambie kuna maneno haya mme wangu alikuwa ananiambia ya moja kwa moja yanasema na akili yangu. Kwani mimi mpaka sasa hivi sijui kwa nini naumwa ya maumivu, lakini najiuliza kwa nini niumwe haya maumivu kwa mimi kuishi maisha yangu. Sina maagano yoyote, nataka nikwambie, na sina majini, sina mapepo ya kupunga wala ya nini. Na hiyo historia kwenye maisha yetu hatuna. Kwenye familia kwanza hatuna hayo madudu. Kuna watu sijui wanasemaga wana madudu, akila sijui samaki gani yanaanza kumfanya anabweka bweka, au kuna wale watu sijui waga wanatumikishwa na mizimu. Kuna siku akienda kinyume hiyo mizimu inakasirika inaanza kumwadhibu. Mimi sio wa hivyo, nawezaje kutumikia adhabu nisiyoijua? Matilda anasema haya yote bado yalikuwa fumbo kubwa sana kwangu. Najiuliza, najiuliza, najiuliza. Nataka nikwambie hiki kichwa kilivyoniuma. Nilisema sitataka kuona tena maumivu haya. Mimi sitataka kuona tena. Lakini sikumwambia huyu mwanaume chochote, kujieleza au kumuuliza maswali mengi. Kumbuka yule aliyenikuadia aliniambia unataka kujua nini? Unataka kujua nini? Kwa hiyo ni dhahiri kuna vitu napaswa kujua. Kuna vitu napaswa kujua. Ninaweza nikavijuaje? Sijajua. Sijajua. Matilda anasema hili nikaliacha likapita. Lakini siku sita nikarudi tena kwa yule ndugu yangu. Nikamwambia nataka nikwambie niliumwa kichwa nikaona nakufa. Ushaye kuumwa kichwa naona kabisa umauti huu hapa. Mimi ndo niliumwa hicho kichwa. Akaniambiaje family member? Matilda, hivi vitu vinajirudia sana. Na kama hivi vitu vinajirudia sana, tusikae tu. Mimi sioni, lakini tumtafute mtu mwenye nguvu zaidi ya kuona. Nikamwambia na ndio maana nimekuja ndugu yangu. Nimekuja kwa sababu mapito unayopitia sielewi, niko gizani. Unaniona na kila kitu. Unaniona naishi pale. Unaona wazazi wangu maisha yameboreshwa, lakini nataka nikwambie sina amani, siwezi kuongea vyote. Siwezi kuongea vyote, na kwa sababu mimi niliamini kuongea habari za mume wangu pia kiundani zitafanya mume wangu ashuke thamani. Kwa hiyo natunza heshima ya mume wangu na mapungufu yake ninayatunza. Naamini hata siku moja wazazi wangu wakijua kinachokipitia, Wanaweza wakaomboleza kwa ajili yangu kabisa kabisa. Mimi nataka nikwambie, ukigundua yule binti yako uliyemuoza kuna situation anapitia, unamuona ni kweli anavaa anapendeza, unamuona anakula, unamuona maisha yanaendelea, lakini anapitia hicho, amenyamaza, ukijua utaumia. Sasa sitaki kusema, naomba nitafutie huyo mtu, naomba nitafutie huyo mtu mimi. Akaniambia sawa, njoo siku fulani. Nikamwambia sawa. Matilda anasema basi na mimi mishe zangu ni kimya kimya. Mimi ni yule mwanamke niliyefunzwa kuna mambo yako fanya mwenyewe, usianze kusema kwa huyu, kusema kwa huyu, kusema kwa huyu. Kuna mapambano yako ya wewe mwenyewe. Haya sasa napambana nayo mimi mwenyewe. Kumbuka kuna mtu ambaye waganashia naye aliyenikutanisha na huyo mzungu. Sasa hivi kuna lugha kutokuelewana, mimi napambana kivyangu. Matilda anasema nafasi niliyopata ya huyo family member alinipeleka moja kwa moja kwa mtu mwingine. Sasa huyu nikaelezwa ana nguvu kuliko yeye, asichokiona yeye atakiona. Matilda anasema basi mimi nimefika pale, huyu ndugu yangu akamuelezea pale. Yule mganga akasema, unajua wewe unajiona uko hapa, unajua mimi nakuona uko hapa. Nikamwambia ninajiona niko hapa, si mimi niko hapa. Ukisema najiona niko hapa unamaanisha nini? Yaani kwamba mimi siko hapa? Akasema wewe unajiona uko hapa, si ndio? Lakini wewe nakuona uko kwenye machimbo ya dhahabu. Nilitabasamu. Nikasema machimbo ya dhahabu mimi? Akasema ndio, upo kwenye machimbo ya dhahabu na kuona kwenye machimbo tena, na kuona yani uko deep sana kwenye hayo machimbo, yani uko deep. Wale ambao wanashughulika na mambo ya uchimbaji, unaelewa mtu akisema yani uko ndani ndani, yani ndani huko, sijui kunaitwaje huko kitaalamu, sijui kunaitwaje. Niko huko kwenye machimbo, na mimi nimekuwa nikiota ndoto za machimboni. Lakini kwa nini nasema kwa nini mimi naota ndoto za machimboni? Naota kwa sababu nimeshaenda na mume wangu mara nyingi kwenye masuala ya machimbo, unajua. Tumeshaenda kutana na wanavijiji, nimeshapata nafasi ya kuzungumza na wanavijiji. Yaani kwa mfano kama tunaenda labda kama tunaenda labda Njombe, au tunasema labda tunaenda Mafinga labda, au Wanging'ombe huko, sijui sehemu zenye madini labda. Tukifika pale, ina maana mume wangu anapenda kunipeleka mbele zaidi. Huyu ni mke wangu, kwa hiyo anatambulika kwamba huyu ni mwenzetu kwa sababu pia ameoa Mtanzania. Anatueleza haya ndugu yetu mpendwa wetu rafiki yetu anaitwa Matilda. Matilda anasema haya yote yanaendelea kuwa sehemu ya kunifikirisha mimi na maisha yangu, najua ndio, na harakati zangu na mapambano yangu, na najiona niko kwenye maisha yangu haya. Mtu anawezaje kuniambia mimi niko machimboni? Sikuelewa. Aliniambia yani uko kwenye hatari sana, unajua? Nitajua vipi kama mimi pia sijui kama niko machimboni? Na akaniambia unachokipitia hiki ina maana unajitia unajisi. Kwa hiyo ule unajisi kwako hautakiwi. Nilimwambia sawa, unachonieleza hicho chote mimi sikupingi. Nisaidie nitoe huko mashimoni. Nisaidie mimi nitoke huko kwenye machimbo, nitoke. Na nikamuuliza mimi najuaje, yani najijuaje niko kwenye machimbo? Akaniambia hauoti ndoto za kitu fulani. Kitu fulani, yani unakiota, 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 unakiota.
Yani wewe unajiota uko kwenye machimbo, unatembea, unarudi, unatembea, unarudi, unatembea. Na ndizo ndoto ambazo ninaziota mimi. Kwa mfano, unaota ndoto uko shambani, uko shambani unalima, uko shambani unalima, shambani unalima, shambani unalima. Yani ukilala unaota uko shambani unalima. Si unaweza ukasema kwa sababu mimi naendaga sana mashambani, au tutafsiri vipi? Kwa hiyo hata mimi ninamwambia, ukiniambia kuhusu huko kwenye mambo ya migodi, si huko mimi naendaga. Akasema basi huko huko. Naambia nimeendaje? Yaani nimeendaje mimi huko? Akaniambia nikwambie kitu binti yangu, kuna mtu umeambatana naye, kuna mtu umeambatana naye pasipo kujua amekuambatanisha na ishu za kwenye migodi, na wewe umeunganishwa na ishu kwenye migodi kwa sababu nyota yako, wewe ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu una nyota. Yani wewe sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo walikiona ulicho nacho, pengine walichokiona wewe hukuwahi kukiona, au hakuna hata mtu wako karibu alikiona. Kwa hiyo ndio hicho ambacho walifanikiwa kukipata kwako. Kwa hiyo maana yake, yani mimi hapa jamani, yani sasa maana yake huyu anafoniambia kwamba mimi mume wangu ananitumia kule kwenye migodi yao. Yani hiki ni kitu nikwambie kimezidi kunifikirisha na kuambia hakuna mahali yule mwanaume anaenda kufanya kazi hani baby. Ni sawasawa na mtu kila unavyoenda kununua shamba, yani ni kama masharti vile, lazima umpeleke mtu fulani mbele, yani ndo mimi, ndo mimi. Lakini mimi kwangu naibeba kama huyu ni mume wangu ananipenda sana, alafu mume wangu anajua mimi naweza kuongea vizuri sana, nikifika naweza nikazungumza Kiswahili kizuri na Watanzania wenzangu kwenye ile area, nikaanza kuambia jamani, sasa hivi neema imewajilia, mlikuwa mna changamoto ya maji, tazameni hao watu wamekuja kwa sasa kuweka visima, tunaomba visima hivi mvitumie vizuri, msifanye uharibifu, kwa sababu ndio vinasaidia sasa tuweze kupata maji na safi na salama. Hakuna sehemu anaenda bila mimi. Narudia tena, mimi kwangu nilikuwa najua mume wangu ananipenda, na ndio maana anapenda kunihusisha kwa kila kitu. Ninaambiwa hapa, akaniambia huyo mtu, wewe ndo funguo, wewe ndo funguo, na mtu huyu anafanikiwa sana kwa sababu wewe uko huko. Yani nikamwambia imekuwaje kwangu? Yani imekuwaje kwangu mimi jamani? Yani imekuwaje kwangu? Unajua kuna vitu unaweza ukaelezwa kuhusu maisha yako ukajikuta tu we mwenyewe huelewi, we mwenyewe hujielewi, we mwenyewe hufahamu kwanza. Yani mimi ndo nilikuwa yani niko hapa, yani sifahamu, yani sielewi. Kwanza naambiwa habari hizi ni za kwangu, yani mimi, yani kwamba hizi habari ni za kwangu, yani mimi niko huko kwenye machimbo. Aliniambia unaishi na nani? Nikamwambia naishi na mume wangu. Akaniambia mume wako anajishughulisha na nini? Nikamwambia mume wangu anajishughulisha na mambo ya madini madini huko kwenye machimbo. Akaniuliza ulikutana naye lini? Nikamueleza muda niliokutana naye. Akaniuliza alikujaje? Alikuja tu na upendo wa dhati na shauku ya kunioa, na alitimiza kile alichokisema. Akasema sawa. Na nikamwambia huyo aliyenioa sio Mwafrika, huyu ni mwanaume wa kizungu. Ni watu ambao walikuja katika kijiji chetu, wamekuja pale, waliona kuna fursa ya madini pale, wakaweka Kambi pale wakafanya hiyo kazi, na wako na maeneo tofauti tofauti, so hapo maeneo yako mengi ambako wanachukua, wanapata wateja, wana supply hizo madini. Akaniambia sawa. Akaniambia sawa. Akasema unajua kuna mambo mengine tunaweza tukazungumza yakatafsiriwa kama ni uchonganishi, lakini mimi nilizungumza hivyo kwa sababu ndicho kitu ambacho ninakiona hapa sasa hivi. Sasa hii ina maana kwamba wewe ulikutana na mwanaume ambaye yupo kwa ajili ya kukutumia. Unaweza ukaniambia maisha ambayo mnaishi naye? Nilibaki tu niko wewe acha tu. Akaniambia sema tu, kwa sababu ukisema ina maana utanipa picha mimi nione kina uwiano gani katika hiki mimi ninachokiona. Huyu nataka nikwambie, huyu anayenieleza haya mimi ni mganga. Anayenieleza haya mimi ni mganga. Ina maana yule family member wangu ambaye mimi waga namwambia tu changamoto ndogo, simwambii mengi kwa sababu anamjua yule mwanaume. Ameolewa na mzungu, wewe mwenzetu ameolewa na mzungu, yani yeye ni kuzurura tu, yuko tu na mume wake, yani ndo sifa yangu, yani mpata mwanaume jamani, wanaume wa kizungu wanajua kupenda jamani. Muda wote anataka kuongozana na mke wake, anamweka mbele jamani, unaambiwa yani mwanamke unawekwa mbele. Haya ndo mahaba, haya ndo mapenzi jamani. Ukipata mwanaume wa kizungu jamani, yani unapendwa, unapendwa tena. Kwa hiyo hawa wanajua namna ambavyo mimi na mwanaume ananipenda sana, tunaendelea kila sehemu. Lakini kile ninachokipitia hiki sijawahi kusema. Huyu ananiambia niambie unaishi vipi. Nikamwambia nikwambie. Huwa sipendi sana kusema kwa sababu najua kwamba sio kitu kizuri. Nikaanza kumueleza nilivyoolewa na huyu mwanaume, nikiwa na shauku naye sana, lakini hatujawahi kukutana kama wanandoa. Unajua huyu family member wangu alishtuka, akaniambia wewe unaongea kuhusu nini? Serious? Nikamwambia kweli unatania wewe, kwa hiyo inakuwaje? Ni maisha gani hayo? Ana tatizo gani? Nikaambia sijui. Nakumbuka yule mtu akasema hata usimuulize maswali mengi afu usimlaumu kwa chochote, kwa sababu mahali alipo hawezi kutoka. Yaani huyu ndugu yako hata yule mwanaume wa kizungu amfanye nini, amnyime kitu gani, bado yeye ataona ni salama. Yaani ataona it's okay. It's okay. Sasa mimi kuona ni sawa, mimi nikaona, unajua mimi ninaona ni sawa. Yaani ilifika kipindi kwamba nikaona ni sawa. Unaweza ukawa na mume na ukaishi naye, usijue kwa nini anakuambia zile kauli kwamba wewe endelea kungoja na ukangoja. Yaani mimi naona ni sawa. Labda kuna mtu mwingine asingeona sawa, lakini mimi mwenzake nimeona sawa. Ndio nimepata alternative nyingine, maisha yanaendelea, najionea sawa. Baby, baby, my husband, my darling, nini nini nini, hivyo siku zinaenda naona sawa. Huyu ananiambia huyu kila kitu kwa huyu mwanaume ni sawa, kita stress kwa ada ya muda atakaa sawa, na ndio maana labda huyu mwanaume hana pressure yoyote kwa sababu anajua huyu ni wake na hawezi kwenda popote. Matilda anasema kwa hiyo mimi nimefungwa. Yani kwa ndo kwa maana hiyo yani sasa. Lakini mimi hapa siko hapa, yani mimi kuna mahali nipo. Sasa mimi ni nani? Yani mimi nani ndo niko hapa wakati mimi najiona jamani. Ushai kuambiwa we hauko hapa, uko sehemu fulani, na wewe unajiona unafanya movement zako za kimaisha na nini na nini. Wengine ndo wanaona vipi? Au vipi? Yaani naona hili jambo haliwezi kukalikalia kimya, hiki sio kitu cha kawaida. Unatakiwa kushare na familia. Unatakiwa uifanye hivyo, unatakiwa uwe hivi, unatakiwa uwe hivi. Lakini mimi kuna vitu nilikuwa naona nimeolewa na mwanaume wa kizungu. Kama nimeolewa na mwanaume wa kizungu napaswa niishi 1 2 3. Kwa hiyo kuna lifestyle fulani naishi. Naona ni kwa sababu nimeolewa na mwanaume wa kizungu. Sielewi. Yaani sielewi. Matilda anasema lakini haya ni maneno ambayo niliambiwa ya kufikirisha, na mimi nikasema madam nimefika hapa. Madam nimefika hapa, na nyinyi ni ndugu zangu, Naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie. Labda natumika mimi bila kujua, sijajua natumikaje, kwa sababu ndoto nazoota mimi migodini mara nyingi naota natembea. Yani ndo kama siku zile niliota huyo mwanaume ananiambia, unajua utaingia kwenye hili shimo. Sasa ilikuwa ni ndani zaidi, yani ndani kwamba huku ndani itadumbukia huko na tafunikwa na kifusi. Nishawahi kuota ndoto kama hii na nilikueleza, lakini mara nyingi niko natembea kwenye migodi. Yani kila ndoto unayoota unatembea migodini. Utaota leo uko migodini, kesho utaweza ukaota umekaa. Yani kama ni mlinzi, I don't know. Yani nafanya nini migodini? Ile unaweza ukasema ni kwa sababu ni mimi naenda sana migodini. Hizo ilikuwa inanifikirisha, lakini ninapoanza kufikiria nasema sasa nafikiria kitu gani, nakiachia hapo hapo. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Matilda. Nilikueleza mwanzo wa safari ya ndugu yetu anaitwa Matilda. Mimi nimesimulia simulizi nyingi. Yani nimesimulia simulizi nyingi tangu nimeanza kusimulia. Nimekutana na kesi tofauti tofauti. Lakini kesi ya Matilda mimi ilinifikirisha sana pia. Inawezekana naona inakufikirisha. Basi nisikuchoshe sana. Usifikiri sana kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kukuambia kila kitu kumuhusu Matilda. Lakini yako mapito mtu anapita. Yani ukisikia unashangaa, jamani hii ni movie, ni hadithi, hiki ni kitu gani hiki? Hiki ni kitu gani? Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Matilda. Basi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza msikilizaji. Mimi pamoja na wewe tutaonana basi siku ya kesho rafiki yangu. Kesho tutaendelea mbele zaidi zaidi. Nikushukuru sana kwa ushirika wako. Asante pia ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Asante sana. Mimi waga nikiingia tu hapa na kuona rafiki yangu.